Ni siku nyingine tena ya tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Mtazamaji wa Alute Online Media, tunakutana hapa kutazama kurasa za mbele na za nyuma za magazeti moja kwa moja. Mtazamaji, tukianza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema Mchechu, mabasi ya mwendokasi kuja kivingine, 100 kuwasili nchini wakati wowote. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Kagame atabiriwa ushindi Rwanda. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 19. Samia aomba muda kushughulikia ugawaji wa wilaya. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Marekani kuachia fedha za FBME ilizozishikilia kwa miaka 9. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, sasa tunakamata gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi unasema mabasi 100 kupoza makali ya mwendokasi. Mchechu ataja mikakati mchakato wa kupata mkopo NMB, ataka makampuni zaidi kuwekeza kwenye mabasi. Vigogo mashirika mtegoni tena kufekwa. Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6. IGP Wambura akana kuhusika na utekaji wa watu. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Utafiti wataja dawa ya kudhibiti udanganyifu wa mitihani chuoni. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Mwananchi, tunakamata gazeti la Habari Leo ukurasa mbele unasema Samia nimeridhishwa na Katavi, asifu matumizi ya fedha za miradi, bei elekezi ya mahindi kwa sasa ni 600. Akagua hospitali ya Rukwa, asisitiza fedha za mavuno zikakate bima. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. UDART kuingiza mabasi 100 ya mwendokasi, mashine za tiketi kielektroniki kurejeshwa. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 7. Mchechu ataja mashirika yatakayowekeza ya nje, bilioni 33 kukarabati MV Liemba. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tunakamata gazeti la Zanzibar Leo ukurasa mbele unasema Dr. Mwinyi, safari ya kuimarisha haiba ya mji mkongwe yaanza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Habari picha ambayo ikimuonesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa anafungua bustani. Serikali kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege. Huyu ni Ahmedi anasema serikali kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mikataba ya mafuta Senegali kuangaliwa upya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10. TRA Zanzibar kukusanya bilioni 508.7. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru ukurasa mbele unasema Rais Samia ataja neema kibao Rukwa, Majaliwa ashukuru Denmark kwa msaada. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Chatanda avuna wapinzani 80. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 17. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo. Samia uso kwa uso na vigogo wa taasisi na mashirika ya umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mchechu ajitosa kuboresha huduma mabasi ya mwendokasi. Mimba za utotoni, udumavu tishio kubwa mkoa Wa Katavi. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Majira, tunakamata gazeti la Wamachinga ukurasa mbele unasema Dr. Samia kuibeba sekta utalii Katavi, aahidi kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa ya Katavi, asikiliza kero changamoto wananchi, awapa maelekezo wasaidizi wake. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Kuanza kutimua vumbi mkoa wa Rukwa leo, Bashe atoa maelekezo gharama za ununuzi wa mahindi NFRA. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Mwana wa Machinga, tunakamata gazeti la Dira ukurasa ambao unasema mapinduzi makubwa UDART, mabasi 100 kuwasili nchini, wawekezaji binafsi milango wazi. Mchechu apongeza Rais Samia kwa kuwa kinara wa mageuzi ya kiuchumi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. TCU wafungua dirisha la kwanza la udahili mwaka wa masomo 2024 2025. TRA wajipanga kumaliza malalamiko ya walipa kodi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Rais Samia kufanya Royal Tour kuitangaza hifadhi ya Katavi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dira. Mtazamaji, tukigeukia upande wa nyuma wa michezo, ukurasa wa nyuma wa michezo katika gazeti la Dira unasema Faridi Musa amwachia Clatous Chota Chama jezi namba 17. Simba wazidi kumganda Onana. Argentina atoa ubingwa wa Copa America 2024. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 15. Imani Kajura abwaga manyanga Simba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Tukitazamia gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma unasema Chama akabidhiwa jezi yake namba 17. Simba ya ridhia maombi ya Kajura kuondoka michuano ya CECAFA yazidi kupamba moto. Habari unaweza ukaipata katika gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma unasema Majaliwa, klabu zenye viwanja zipewe masharti, Argentina bingwa Copa America. Habari hizi unaweza ukazipata katika gazeti Uhuru. Michezo, Majaliwa zindua VRA, Yanga kuja na kasi mpya, Simba ajivunia usajili wake. Habari hizi unaweza ukazipata katika gazeti ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele unasema Chama Simba haijaisha, ngoma ya tua TFF, Lameki yumo, Yanga yashusha mwingine pale kati. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili. Europa Cup kibabe sana, kambi ya riadha usipime. Habari hizi unaweza ukazipata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa.